Naitwa Nelson Bernard. Ni baba wa mtoto mmoja na pia ni mme wa mke mmoja. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, sipo nao, nasafiri ila wanaendelea vizuri. Kiukweli wao wamekuwa ni baraka sana katika maisha yangu. Hivyo nakukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi hichi ambacho kimekuwa ni nguvu mno, kimekuwa yani kimefanya watu kufunguliwa, kimefanya watu kuwa huru kabisa. Kwa namshukuru Mungu kabisa kwa nguvu zote, kwamba Baba asante, kwa sababu watu wamefunguliwa akili zao, wamefunguliwa ufahamu wao, sasa wamekuwa ni wana kabisa, tena mwanana. Asante Baba kwa hiyo. Mpendwa mtazamaji, najua hujambo na Mungu amekuweka salama, namshukuru sana kwa ajili ya hilo. Leo haya, labda kabla sijaendelea niseme kwamba niko peke yangu kwa sababu Emmanuel Mpesa, baba yule kabisa ambaye Mungu amempa nguvu ya kumtangaza, yupo mkoani huko anasema haya maneno, hata majuzi nilikuwa naongea naye, niona anafanya vitu kabisa, vitu ambavyo Kristo amevikusudia. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili yake. Paul Kilian Apostle naye amekuwa na mambo mengi, sababu yule kidogo ana shughuli nyingi sana za kiserikali, kwa hiyo amekuwa huko, maana muda mwingi anakuwa ana nafasi ya kuweza kukaa pamoja na kuweza kuzungumza, na kama mnavyojua kazi za kiserikali nazo hizi zinatakiwa uwepo sana huko. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili yao, wamekuwa baraka sana, naye pia amekuwa akizungumza masuala ya uzima kabisa huko anapokwenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Leo napenda kusema kitu hichi. Tumewahi kukifundisha mimi na Paul wakati tumeanza kabisa hii program ya kusema haya maneno ya uzima katika chaneli yetu hii ya Habari Njema TV. Kipindi ambacho tulianza nacho kabisa cha kuhusu zaka. Mpendwa mtazamaji wa Habari Njema TV, zaka imekuwa ni changamoto sana. Imekuwa ni changamoto kwa sababu naona haijaeleweka. Nakumbuka kipindi kile tulifundisha kuhusu zaka kwamba sasa hivi haipaswi kutolewa kwa sababu waliokuwa wanapewa ile sasa hawapo katika mahekalu. Kwa sababu wakati ule tukasema walikuwa wanapewa Walawi au makuhani ambao walichaguliwa kwa kazi moja tu ya kulinda hekalu. Wale hawakupewa sehemu ya kulima wala hawakupewa sehemu ya kufanyia biashara na Mungu. Mungu aliwapa kazi ya kuhudumu hekaluni kwake. Kwa wale wengine ambao hawakupewa, wa Israeli ambao hawakupewa ile huduma, aliwaagiza wao wanatoa sehemu ya 10 ya mapato yao au ya vitu vyao kuwapa wale Walawi, kuwapa wale Walawi. Sasa kitu cha ajabu ambacho mimi nimekuwa nikishangaa makanisani, sasa nitakwambia kwa sababu kuna mtu jana amenifuata, ni mzee, yani ni mzee kabisa, mtu wa makamu, alinifuata ofisini kwangu akaniambia, njoo kidogo, kuna kitu naomba unisaidie. Ni mzee kabisa, mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Yule mzee siku moja aliwahi kukuta mahala fulani nazungumza haya maneno ya uzima. Sasa kwa mjibu wake akasema, bwana, kikweli kuna kitu nilikichukua kutoka kwako. Akasema naona kuna nguvu ya Mungu ambayo imekufunika. Sasa kuna maswala ambayo ninayo, Na imani wewe ndio utakuwa unayatatua, kwa sababu naona ile mitego nilionayo mimi wewe ndio utaitegua ukitumiwa na Mungu. Kwa jana akanifuata ofisini, niambia hili swala la zaka limekaaje? Kwa sababu hana simu kubwa ya kuweza, ningeweza kumwambia bwana, hebu nenda Habari Njema TV YouTube kipindi cha Saa Neno utakuta hiki kitu tumewahi kufundisha, lakini kwa sababu yeye hana simu kubwa ikabidi nimuelezee. Lakini pia akaniambia kwamba huko makanisani ni changamoto sana, na mimi nafahamu imekaa hivyo kwamba ni changamoto. Kwa hiyo nikamwambia namna ambavyo anapaswa kutoa matoleo ambayo sio katika mfumo wa zaka. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 7:9 inaeleza kwa habari ya kutoa kwa moyo wa kupenda. Hajaelezwa pale zaka. Zaka ulikuwa sio wa moyo wa kupenda, ilikuwa ni sheria. Kwa nikamwambia inatakiwa wewe ufanye kile ambacho Yesu Kristo amekuagiza. Yesu Kristo amesema kwamba tuwajali wajane, mayatima na wasiojiweza. Wewe unatakiwa ukifanikiwa kupata ukipata labda fedha au na vitu vingine, wape hao, ndio utakuwa wewe umekaa katika msingi wa Kristo. Lakini zaka watu ambao wanapaswa kuila wangekuwepo, ambao Kristo amewachagua kwa ajili ya kazi hiyo, na wao wasingekuwa tunaona wana maduka, wana biashara kubwa, wana magari makubwa, wana nini. Tungekuwa tunawapa hao ambao amewachagua kwa ajili ya kazi yake. Lakini sasa hivi hawapo. Tunaona wachungaji wengi wanamiliki vitu kama hivyo ambavyo nimevieleza. Kwa nikamwambia kinachotakiwa wewe ufanye ni kutoa kwa wale wasiojiweza, wajane na watu wengine ambao utaona wewe wanafaa kupewa. Kwa mpenzi mtazamaji, unaona hili bado ni janga kubwa. Kwa wewe ambao umekwisha kuelewa, naomba usaidie katika misheni hii ya kuelewesha watu. Wanatumia kitabu cha Malaki 3:10, toeni zaka ghalani, ambayo ukisoma moja moja Malaki inaeleza kwamba walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli. Wanatumia Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23. Hii nayo ni kwa Waisraeli. Sisi ambao tumempokea Yesu Kristo hatujaambiwa tufanye. Wewe fanya kwa kadiri ambavyo utaona umeagizwa, ila usifanye hivyo ambavyo hujaagizwa. Utajiingiza katika mgogoro na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo nilitaka niseme hivyo ili kusudi uelewe kwamba bado ni changamoto na tunafaa kuendelea kuelimisha watu kwa kadiri Mungu atakavyotuwezesha kuelimisha. Kwa hiyo nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Habari Njema TV na wa kipindi cha Saa ya Uzima. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Apostle Nelson Bernard. Ya leo nilikuwa peke yangu na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nafikiri tutafanya kazi hiyo ambayo Kristo ametaka tuifanye. Amen, na Mungu akubariki sana.